Wewe Joe, mimi naongea na wewe lakini Joe. Mimi sinazungumza lakini na wewe, eh? Nazungumza na wewe, unachukuliaje hili swala wewe? Hmm? Mimi nakwambia wewe unajifanya una haraka. Kwa kazi ni muhimu kuliko hili swala, si ndio? Hivi wewe unajiona wewe ndo mwenye mama kuliko watu wote huku duniani, si ndio? Sasa tambua hivi, mama yako ndo source ya mambo yote yanayotokea huku ndani. Wewe Joe! Joe! Wewe unaongea na yeye lakini. Joe, kwa mimi naongea upumbavu, si ndio? Eh?
Habari yako mwanangu?
Kuna jambo la muhimu sana nataka nikwambie, kwa unisikilize kwa makini.
Sawa dada, ni jambo gani hilo?
Sasa kelele na wewe. Nachotaka nikwambie sasa
Ni safari tu ya kikazi, lakini sitochelewa sana. Hata kama wiki 2, imezidi sana wiki 3.
Mwanangu, moyo wangu umeshaanza kuingiwa na hofu, maana hapa tu ungalipo, lakini tayari nyumba nimeshaanza kuiona chungu.
Mama, ulimpenda sana yule msichana na ukatamani nimuoe, nami nikafanya hivyo kwa ajili ya furaha yako na familia kwa ujumla.
Nalitambua hilo suala, na mpaka sasa moyo wangu bado unampenda sana Sumi.
Ndio maana hata mimi naamini ataisha. Hakuna sababu yoyote, ni imani tu za kishirikina.
Kishirikina kivipi?
Achana na hayo, yatakuumiza kichwa. Hakuna jambo ambalo litabadilisha ukweli. Kwa nakupenda sana mama.
Ah, asante. Nakupenda pia mwanangu.
Na safari njema.
Ah, poa na nyie pia.
Nakupenda.
Hata mimi.
Bye. Take care.
Kuna kijana alikuwa akiishi na mama yake tu. Walikuwa wakilumbana sana juu ya kijana wake huyo kuoa, lakini kijana alisisitiza ataoa, ila bado. Baada ya mama yake kumlazimisha sana, siku moja kijana huyo alimleta binti nyumbani ambaye alikuwa ni mrembo wa sura na umbo, haswa tabia yake ya upole na ukarimu. Hilo lilimfanya mama ampende sana huyo binti na akamshawishi mtoto wake ili amuoe huyo binti, na ikawa hivyo. Lakini baada ya muda
Akaanza kubadili tabia yake tena baada ya kupata mtoto.
Basi mwanangu, naomba tuachane na hayo mambo.
Lakini mama, kwa nini dada Sumi anakuchukia hivi?
Yaani kiukweli. Tunda.
Abe mama, niambie. Shikamoo.
Una nini? Unaumwa au umekumbuka nyumbani?
Hapana mama, kichwa tu ndio naona kinanisumbua kidogo.
Pole sana mwanangu. Shika hii hela, uende dukani ukanunue dawa uje umeze. Hizo kazi hapo ziache, nitaendelea nazo mimi. Kuja upumzike, sawa?
Tunda, nakuona mwenyewe mlango taratibu na mwendo wako kama twiga ndani ya mbuga ya Mikumi, yaani ile ta ta. Safari ya wapi?
Naelekea hapo dukani mara moja.
Oh, duka la madawa nini?
Aisee, ulijuaje?
Ujue unapokuwa msibani hahitaji elimu kubwa sana kumtambua mfiwa yukoje, ila sura yako tu inaonyesha kwamba leo uko sawa. Pole sana.
Nashukuru, japo unaniambiaga pole haipunguzi maumivu.
Umeona sasa, tuachane na hayo. Ujue kuna jambo nilikuwa nahitaji kukuuliza muda mrefu sana, lakini upatikanaji wako umekuwa tofauti na mwanzo.
Ni kweli Susu, dada amekuwa hataki kuona nikitoka nje mara kwa mara, yaani mpaka sasa simu yangu kaichukua yeye. We shukuru tu kwa kuwa tumekutana hapa. Kwa hiyo niulize.
Sawa. Ujue tangu msiba uishe, sasa hivi pale nyumbani kwenu umekuwa ukisikika ugomvi, malumbano. Sijajua shida ni nini ndani ya nyumba yenu.
Ni kweli mambo si shwari kabisa.
Kuna siku bosi wako alitoka nje na mama alitoka nje pia. Mama alimuita bosi wako, lakini kwa majibu bosi wako alipomjibu mama, hata mimi hakunipendeza, pia aliniumiza mno. Kumbe bosi wako ana majibu ya dharau vile.
Acha nielekee dukani mara moja, muda ukipatikana tutaongea kiurefu zaidi.
Sawa, haina shida. Tunda, mbona jibu langu kwako linataka kufanana na ujio wa Yesu?
We subiri, jibu lako linakuja tena zuri tu ambalo utalipenda kweli.
Kweli? Basi poa.
Kumbe imefikia huko. Pole sana mama Geoffrey.
Japokuwa mambo yenyewe bado ni ya moto, najitahidi nisichemke nayo, maana nikisema na mimi ni wake tu, ile picha litazidi kuharibika.
Lakini mama Geoffrey,
Ndio.
Huyu Sumi si ni wewe ndiye uliyekuwa umempambania aolewe na mwanao?
Ni sahihi kabisa.
Unaona sasa, Na ndio maana mara nyingi nilikuwa nikikwambia wahenga sio wenda azimu, japo mataila walikuwepo.
Mm.
Tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Mimi nilifikiri baada tu ya ndoa ya mwanao ulipaswa wewe kukaa mbali na familia, lakini wewe ukang'ang'ana ukitegemea utapata shukurani. Sasa badala ya kupata shukurani, ndio hiki ambacho kimetokea sasa. Ndio malipo yako, ndio uliyoyataka.
Huo ni ukweli mchungu, lakini ningefanyaje kwa mwanangu mwenyewe ambaye mimi ndiye baba na mimi ndiye mama yake, nisiye na shamba wala nyumba zaidi ya hapa tulipo. Wewe unafahamu pia Geoffrey ndiye baba na ndiye mama yangu. Yamkini vingekuwepo hivyo, haya matatizo yote yasingetokea.
Geoffrey ndio baba yako, ndio mama yako, lakini ulitakiwa kutambua watoto sasa hivi wamebadilika, sio katika yale ambayo ulikuwa unatarajia wewe mwanzo. Na ndio maana wanasema maadui zetu wakubwa ni mali, mke au mume na watoto. Sasa watoto, mke wako ameshageuka, mwachie mwanao, mwache familia ya mwanao na mke wake waishi kivyao, wewe kaanze maisha mengine, utakuja kuondoka. Sumi mwenyewe unamuona yule, sura yenyewe mikaki ungo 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 ungo, utapoteza maisha.
Habari yako mwanangu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba. Naomba uniwekee chakula kidogo.
Chakula kimeisha.
Chakula kimeisha?
Kimeisha yeye.
Jamani, unga na mchele si vimeletwa juma lililoisha tu hapa.
Hicho kipo, lakini chakula kilichopikwa kimeliwa, kimeisha.
Halo,
Halo mama.
habari yako mwanangu?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba mwanangu kipenzi. Pia huku tunashukuru, tunaendelea vizuri, Mungu anaendelea kutupigania.
Kweli mama, hata mimi nafurahi, ila nimewamisi kama nimeondoka mwaka mzima. Nikuletee zawadi gani? Najua unachokipenda. Vipi, amani ipo nyumbani lakini hapo?
Kuwa na amani kabisa mwanangu. Sisi huku tuko sawa, tunaendelea vizuri, hakuna shida yoyote ile. Sijui wewe uko na majukumu mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu mama, naendelea vizuri. Sijui nyinyi huko. Na vipi chakula bado mnacho?
Ha? Wewe si umeondoka juzi tu hapa, unadhani umekaa mwaka huko? Chakula bado kipo kingi, yaani hata kama tuwe tunakula sahani mbili mbili hatuwezi kukimaliza.
Kuuliza ni muhimu sana mwanangu. Basi sawa, mimi nilikuwa nimeiba muda kidogo wa kazi, acha niendelee na majukumu mengine, ila kwa natamani sana sana niongee na wote, Ila msalimie sana Tunda.
Haya mwanangu, Mungu akulinde huko uliko.
Asante mama, na nyie pia Mungu alinde wote.
Haya, asante. Mwanangu, nimewaita hapa, kuna mambo kidogo nahitaji tuyazungumze. Binafsi nionavyo mimi humu ndani tunaishi tukiwa hatuna amani. Na hasa kinachonishtua zaidi, imefikia hatua mpaka mimi kunyimwa chakula. Na sio kwamba kweli chakula kimeisha, chakula kipo ndani. Naomba tu mniambie tatizo liko wapi? Tunda, hivi ni kwa nini ulininyima chakula?
Mama, mimi kiukweli.
Sio shughuli yako. Aya, ndani. Toka bana haraka. Sikia. Mimi ndio niliyemwamuru afanye kama alivyofanya.
Nachotaka nikwambie sasa, pika chakula cha watu wawili tu kinachonitosha mimi na wewe na si vinginevyo.
Kwa hiyo dada, mama ni
Mama wewe, mama yako alikuzaa? Una mama hapa wewe? Acha utaira wewe. Fanya nilivyokuambia, umenisikia?
Hivyo mama, kiukweli sikupendi. Kila ninapokuona mbele ya macho yangu nakosa amani. Kwani unang'ang'ania hapa? Kwani unatubana? Kwani unatukosesha amani kwenye ndoa yetu?
Sumi, mimi ni mkweo.
Mkwe. Mkwe ambaye hujali maumivu ya mwanao.
Sumi, wewe ni mwanangu. Geoffrey ni mwanangu. Kwa nini wanyime furaha?
Huyo mwanao mimi ni mume wangu. Na ndoa iheshimiwe na watu wote. Hatukutaki jamani, ondoka.
Sawa. Naomba uniwe radhi kwa jambo lolote lile ambalo nimekukosea. Naomba unisamehe mwanangu.
Sihitaji msamaha wako. Na sina cha kukusamehe na kamwe sitakusamehe. Kaa mbali. Kaa mbali na ndoa yangu. Tuache! Tuache! Ah!
Sikiliza mwanangu, mimi nakupenda sana, sijawahi kukuchukia na wala sitaweza kukuchukia kamwe, lakini na jambo moja tu naomba unisikilize. Geoffrey ni mwanangu, na sio mwanangu tu, ni mwanangu wa kumzaa. Amelala kwenye tumbo langu miezi 9, na pia akaiona dunia baada ya mimi Mendrada kuhimili uchungu mzito kwa kumletea duniani. Sasa tambua, hata kama nitaondoka hapa, lakini siku moja Geoffrey atakuja nitafute mimi, kwa kuwa mimi ndiye mzazi wake. Hata iweje, Geoffrey hawezi kupata mama mwingine mzazi duniani zaidi yangu, lakini anaweza kupata mke mwingine zaidi yako Sumi. Wewe pia Sumi unaweza kupata mume mwingine zaidi ya Geoffrey, lakini sawa, mimi nitawaacha ili muwe na amani. Ila naomba unisamehe sana, naomba unisamehe sana mwanangu Sumi, nisamehe sana sana Sumi, nisamehe.
Sawa, haina shida mume wangu, japo umetumia muda mrefu tofauti na ulivyosema.
Ni kweli, si unajua kazi ya watu mke wangu, ila kiukweli nina amani sana kwa kusikia ameamaliza. Hata mimi moyo wangu umeanza kunenepa. Wapi salamu zangu?
Sawa mume wangu, zimefika.
Asante, bye.
Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi.
Na jioni njema.
Bye pia.
Baba namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani?
Tunda, kwa nimekaa muda mrefu sana. Eti maana dada yako analalama huyo.
Hapana, mi naona kawaida tu, kwa kuwa hayo ndio majukumu yako ya kazi.
Ni kweli. Umeelekea wapi hapo?
Dada yeye ameelekea kwa rafiki yake Dadani.
Na mama?
Kwani hajakwambia kuhusu mama?
Niambia nini?
Mimi nilijua mlipokuwa unampigia simu mnaongea na kufurahi, nikajua amekwambia kuhusu habari ya mama.
Aisee, masikio yangu haitamani kusikia taarifa mbaya yoyote kuhusu mama yangu mzazi.
Oh, mume wangu huyo.
Mama yangu yuko wapi?
Mimi sijui.
Ujue kwani umemfukuza?
Sijamfukuza, ameondoka mwenyewe.
Kama umeondoka mwenyewe, naona unasubiri nini? Usiondoke mwenyewe.
Mimi mkeo lakini.
Kelele wewe, mke gani usimpenda mzazi wa mumeo? Mke gani usimpenda mkweo? Una roho mbaya, una roho mbovu iliyopandwa ikamea katika udongo wa kuzimu na kuzaa tunda la chuki zisizokuwa na sababu. Unamchukia mtu anayekupenda wakati yeye ndio aliyekufanya uwe katika ndoa hii, afu leo unamuona kama kinyesi.
Lakini mume wangu.
Kimya! Masikio yangu hayahitaji kusikia sauti yako. Sumi, wewe ni shetani, sikuhitaji hapa. Na uhakikishe unarudi na mama yangu, la sivyo nitakukata kidogo kidogo, ili na wewe usikie maumivu kama alivyosikia mama yangu.
Pole sana Geoffrey, najua kipindi unachopitia ni kigumu sana, ila jipe moyo.
Naamini yote yatabaki kuwa ni hadithi tu.
Nahisi kuugua moyo mjomba.
Pole sana mjomba, ila naamini huko aliko atakuwa salama, maana mara ya mwisho tulipoonana aliniambia atakuwa mwangalifu huko aendako, japokuwa hajui anaelekea wapi.
Kwani mjomba, mara ya mwisho wewe na mama mkutana wapi?
Kwa mara ya mwisho mimi na mama yako tulionana pale tulipokuwa tunatoka hospitali, kipindi kile alichopata lile tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Ina maana mkeo hajakwambia tatizo alilopata mama yako?
Kiukweli mjomba, sina jualo hadi hivi sasa kuhusu mama yangu kwa leo.
Jamani, mbona Sumi ana roho ngumu kiasi hiki?
Nini kimemkuta mama yangu mjomba?
Mara ya mwisho nilikuja nyumbani kwako kuwatembelea. Mama Frey! Oe, Mama Frey! Nini? Mama Frey! Mama Frey!
Mama. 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 Mama.
Sikilizeni.
Mama, mama.
Ngoja kachukue gari.
Mama.
Ah. Wewe, nenda kachukue gari. Nenda kachukue gari. Sumi, hebu mpigie simu mumeo umjulishe hili tatizo.
Nimempigia mjomba lakini hapokei.
Inawezekana kazi zimemzidi sana. Mtumie harafa, akishasoma atakupigia.
Sawa mjomba.
Mbona umesimama tena? Vipi, mbona umesimama tena?
Moyo wangu umeingiwa na hofu sana, na ile ulioniambia nimeona umuhimu wake.
Unataka kufanya nini sasa? Mimi nadhani twende nyumbani kwa mwanao kwanza ukapumzike. Hayo mengine tutayaongea na yataisha tu.
Naelewa, lakini ni bora kuikinga nafsi yangu kwa sasa kuliko kujilaumu kwa kuikosa tiba hapo baadaye kabisa.
Mbona unawaza kwa ugumu kiasi hiko?
Saburi, niache niende Tezi na Omo ili kwa amani kabisa baadaye nirejee Ngamani. Naomba uniruhusu tafadhali.
Sasa unataka kuelekea wapi wakati mimi najua kwamba wewe kwa mwanao ndio nyumbani kwako na kwangu tu. Sasa wewe hapa unapotoka unaelekea wapi na maisha yako yatakuwa vipi?
Saburi, kulia sana msibani kamwe hakutomfanya mpendwa wako aliyefariki kurejea. Niendako nitakuwa makini sana na uzima wangu, japo sijui nitafikia katika mikono ipi. Nampenda sana mwanangu na mkwe wangu Sumi, na nitahakikisha siku msioifahamu tutaonana tena. Mungu awalinde.
Mama Jafrey! Mama Jafrey! Mama Jafrey!
Mama, upendo gani? Unapenda mtu asiyekupenda.
Basi basi, Geoffrey, nyamaza sasa. Wewe ni mtoto wa kiume, piga moyo konde, ili tujue tunaanzia wapi.
Kama mjomba amefanya nini? Wakati alikuwa na
Sikiliza, sio wakati wa kulia na kulaumu. Nimekwambia wewe ni mtoto wa kiume, lazima uwe na kaba. Piga moyo konde, ili uweze kutafakari nini cha kufanya. Sasa utakapoendelea kulia na kulaumu, itasaidia nini? Ni kweli na najua unapitia kipindi kigumu, lakini sasa kama unaamini mimi ndio mjomba wako ambao umekuja kwangu kwa ajili ya kutushauriana, nyamaza ili tujue tunaanzia wapi. Lakini kwa sasa hivi kilio chako hakimaanishi chochote kwamba una upendo kiasi gani. Lazima tutafakari nini tufanye. Unanielewa? Ah, okay. Nyamaza.
Nakuhitaji Mungu usiyekosea, nakuhitaji.
Ndugu zangu, wanangu, watoto wangu, tumekutana hapa lengo hasa kutaka kujua kutokana na tatizo ambalo limetokea wazee wetu, lakini hasa katika kikao hiki mlengwa hasa Bi Sumi. Nataka kutambua umekuwa na chuki kubwa sana na mkwe wako, unamchukia vibaya mno kiasi kwamba cha kufanya mambo ambayo hayana msingi. Lakini mbaya zaidi, wakati wewe unamchukia, yeye anakupenda na anajitahidi kuonyesha upendo wake wote, lakini wewe hata siku moja hukupenda kurudisha upendo wake. Nataka kutambua tatizo nini?
Kiukweli najisikia hukumu kubwa sana juu yangu.
Kwa kumhukumu mtu asiyekuwa na hatia. Mara baada ya kifo cha mtoto wetu, siku moja nilikutana na rafiki yangu Zaidani.
Pole kwa msiba rafiki yangu, ila kuna kitu nakihisi ya kuwa mwanao hajafa katika kifo cha kawaida. Inasemekana mama yako mkwe ni mchawi na ndiye aliyomtoa kafara mwanao.
Kiukweli, baada ya hapo nilimchukia sana mama. Na ndio maana mume wangu alipoondoka nilizidisha hila. Kwa sababu nilikuwa namchukia, na ndio maana kiukweli, ndio maana nikaamua kumwekea mama sumu. Naombeni mnisamehe sana.
Hivi wewe una akili timamu? Unayemwomba msamaha hapa nani? Yote umeyafanya ukiwa na akili timamu kabisa, unaelewa. Leo unakuja hapo nisamehe, kusamehe nani?
No.
Wa kumsamehe hapa hayupo, uliyemkosea hayupo. Tizama kwa mume wako katika mazingira magumu, siku zote anakaa akihangaika na mama yake, hamjui yuko wapi. Kumbe wewe ndo muuaji.
Nimekosa mbele ya mbingu, nimekosa mbele ya Mungu na nimekosa mbele yenu pia.
Sasa wewe hapo unataka kusamehe nani? Kwa sababu uliyemkosea hapa hayupo. Unayotaka wewe unaomba msamaha hapa kwa nani? Na wakati unayafanya ulikuwa unafanya ulikuwa hujui kama unalofanya sio zuri.
Kwa majina naitwa Mama David, alimaarufu naitwa Mama Matunda kwa sababu ndo biashara yangu. Poleni sana kwa kupotelewa na ndugu yenu, lakini pia mimi ndiye niliyemsaidia.
Kijito cha utakaso ni Utakaso, viumbe vipya naona, damu ina nguvu, imeharibu
We matunda, matunda, matunda.
uovu uliodhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Mi naitwa Mama Devi, au ukitaka kunipata kirahisi kabisa, jina ambalo ni maarufu hapa, naitwa Mama Tunda. Mama Matunda. Mama, nimekukuta hapo katika mazingira magumu sana, na nikajiuliza haswa ni kitu gani ambacho kimekukuta, maanake uko pale umelala. Pia nikakuonea sana huruma, kwa sababu wewe ni kama mama yangu, pia wewe ni mwanamke mwenzangu pia. Nikataka kujua ni kitu gani haswa ambacho kimekukuta na kimekupelekea ambao wewe ulale katika mazingira yale.
Kwanza mimi naomba nikushukuru sana, nikushukuru sana sana, na Mungu atakulipa kwa hili.
Amina.
Umenisaidia vya kutosha. Mimi huku ni mgeni, nimetoka Mkuranga, nimekuja huku kwa ndugu yangu, lakini bahati mbaya nimepoteza simu.
Pole.
Kwa hivyo nilikuwa namtafuta ndugu yangu kupitia kuuliza watu. Nimeuliza sana, nimeshuka tangu asubuhi na mpaka saa zile unanikuta hapo uliponikuta.
Aisee, pole.
Asante.
Lakini kwa mazingira ya mjini kumtafuta mtu kwa kumpata ndugu yako kwa kumtafuta inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu hili jiji ni kubwa lakini ni dogo pia, na watu mnaweza mkakaa mtaa mmoja lakini msionane. Kwa hiyo kwa hilo mbona kama itakuwa mtihani, yaani hata ufanyaje, kwa sababu hili jiji ni dogo lakini ni kubwa pia.
Ndio.
Mnaweza mkakaa mtaa mmoja lakini pia msionane vile vile. Haina shida, kwa sababu mimi niko hapa, niko mwenyewe, niko na mwanangu. Tutaendelea kuishi hapa, mimi pamoja na wewe. Tutaendelea kukaa hapa, chochote tutachopata tutakula, tukikosa Mungu mwenyewe ndo anajua.
Lakini mwanangu, maisha yalivyo magumu hivi, si nitakupa mzigo mimi?
Sidhani, kwa sababu mimi sio ndo mtoa riziki. Anayetoa riziki ni Mungu mwenyewe, yeye ndo anajua atafanyaje ili situweze kula. Kwa hiyo kuhusu mama yangu hata lisikupe shida. Kuhusu swala sijui maisha magumu sijui nini, wewe hilo ondoa shaka kabisa na lisikusumbue. Wewe endelea kuishi hapa, tuendelee kukaa hapa huku tunatafuta ndugu zako mpaka pale atakapopatikana, basi utaenda nyumbani.
Mwanangu, mimi nashukuru sana, nashukuru sana na Mungu akubariki sana sana.
Ah, usijali mama. Usijali mama. Amina. Na wewe pia.
Haya, asante.
Ah, karibu hapa ndo nyumbani kwetu.
Haya mwanangu, asante.
Endelea kuishi hapa. Wewe hata usijali.
Baba namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani? Oe oe namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani? Oe oe namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani? Oe oe namuna gani? Nikushukuru namuna gani? Mengi umeyatenda Baba, mengine wala siyajui. Oe oe namuna gani? Ulinzi wako ni mkubwa mno Baba, Upendo wako ni mwingi mno Baba, Baba namuna gani? Oe, oe, namuna gani? Afya njema umetupatia.
Unaweza kuniambia chochote kuhusu karatasi hiyo?
Ni kweli huyu ni mimi, na hizi namba za simu za mtoto wangu.
Sawa, haina shida.
Na hapo ndipo tulipoamua kupanga safari kwa pamoja na kuja hapa.
Kubwa tunakushukuru na zaidi zaidi nashukuru Mwenyezi Mungu na wewe pia kwa moyo wa kuweza kulifanya hili ulilofanya. Hatuna mengi zaidi, bali Mungu akubariki.
Naomba nisamehe kwa yote nilokufanyia. Najua hukustahili yote. Najua hukustahili yote nilokufanyia.
Nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe kwa moyo mmoja. Sumi, mimi sijawahi kukuchukia wala sijawahi kufikiria kukuchukia, lakini nilikuambia Geoffrey ni mwanangu, hana mama mwingine duniani zaidi yangu. Hata nitafuta tu, na leo yametokea, yametimia. Sumi, mimi nimekusamehe, lakini naomba mniruhusu niende kuishi kwa rafiki yangu mpya huyu Mama Devi. Hapa mtakuwa mna amani, watoto wangu.
Hapana mama, siwezi kuwa mbali na wewe. Mama, nakupenda sana. Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Sina mama mwingine wala sina baba mwingine katika hii dunia. Utaishi hapa mama. Sumi, kama mama yangu amekusamehe, hata mimi nimekusamehe. Nakupenda sana mama.
Sikiliza dada, kwamba huyu ni mwanao, huwezi kumkimbia mwanao, na huyu ni mkweo. Aliyafanya haya kwa bahati mbaya, amekosea na ameomba msamaha, lakini yote kwa yote, ubaya ni kitu kibaya, na leo hii huyu kaishatenda ubaya, lakini mwisho anaona aibu. Aibu ya ubaya wake umemrudia mwenyewe. Naamini atajifunza na wengine wajifunze kupitia hili. Kumnyanyasa mama mkwe au kumnyanyasa binadamu yeyote haifai. Nafikiri samehe, baki na watoto nyumbani.
Kaka, unanijua mimi, unanijua kuliko mtu mwingine.
Nakufahamu vizuri.
Mimi nitabaki kuwa mama siku zote, na hii ni familia yangu.
Sahihi kabisa.
Mimi sina familia nyingine zaidi ya hawa, na hayo matarajio yangu na hao wengine Mungu atakaowajalia, atakaoniletea ndio kwangu pia. Huyu ni mkwe wangu, nawapenda wote watoto wangu.
Kwa kuwa imani ushinda mazuri ya dunia. Nataka imani imara, Utakaso.